Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobetto. Hamisa yeye amekuwa akiposti video zake safi kabisa na akiandika ujumbe wake ambao amependa leo uandike kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hamisa yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja kuposti moja ya picha yake safi kabisa na kuandika ujumbe ambao umekuwa wa mashabiki zake wamekuja na kumpongeza sana baada ya ujumbe huo. Hamisa yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akaandika ujumbe wake akasema kwamba mimi sijali mangapi wanayosema. Oh, mimi sijali mangapi wanayosema. Hayo nayachukulia kama changamoto ya kunifikisha kule ninakotaka kwenda. Do, Hamisa anasema yeye hajali ni mangapi wanayosema. Anachukulia kama changamoto ya kumfikisha anakotaka kwenda. Kuna sehemu Hamisa anataka kufika. Sasa maneno haya yanayozungumzwa sijui Hamisa sijui Diamond amemkataa mtoto na mengine kibao, yeye anayachukulia kama changamoto ya kufika anakotaka kwenda. Moja ya posti hii ambayo imezungumziwa sana na wadau mbalimbali wameandika komenti zao nyingi sana wakija kusema kwamba hiki ni kijembe kinawafikia familia ya Diamond Platnumz, wengine wakisema kwamba dada huyu ameshakuwa mwimba talabu, dada ameshakuwa mwimba talabu. Lakini huyu alikuja akasema kwamba dada hii umeshakuwa mwimba talabu siku hizi, vijembe vyako sivielewi kabisa jamani. Da. Siku hizi umeshakuwa mwimba talabu, vijembe vyako sivielewi kabisa. Lakini huyu hapa akasema kipenzi cha Watanzania wote. Lakini huyu akasema kwamba nakukubali sana, big up, usijali ya watu, wewe piga kazi tu. Lakini huyu akasema kwamba wonderful. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba Hamisa, wewe ni mwanamke mzuri mno, lakini licha ya uzuri wewe ni mpambanaji sana, hongera sana kwa hilo. Do, Hamisa wewe ni mwanamke mlimbwende, ni mwanamke mzuri sana, licha ya uzuri huo, lakini wewe ni mpambanaji. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui unajikuta nani siku hizi jamani. Lakini huyu akasema kwamba nakuja mai. Lakini huyu hapa akasema kwamba time to shine. Lakini huyu hapa akasema kwamba ujumbe mmoja safi sana, ujumbe mzuri mzuri mno. Lakini huyu akarudia komenti yake akasema kwamba Hamisa, wewe ni mwanamke mzuri mno, da, licha uzuri wako wewe ni mpambanaji mno, da. Nafikiria leo huyu amefurahishwa sana, anafurahishwa na jinsi gani Hamisa anaendelea kupambana. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa nini hufungi hela, eh? Kwa nini hufungi hela siku hizi? Uache imani yako. Lakini huyu hapa akasema kwamba malaya wa nchi huyu. Lakini huyu akasema kwamba malaya umeshamlala. Lakini huyu hapa akasema maichi mama do. Lakini huyu akasema kwamba umependeza mashallah. Lakini huyu akasema mrembo kabisa huyu. Lakini huyu akaandika mpenzi. Lakini huyu akasema kwamba nakupenda bure Misa wangu. Huyu hapa akasema kwamba you are so amazing. Lakini huyu hapa wow, that is a God, I love you so much. Akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akasema kwamba kipenzi cha Watanzania wote, amerudia komenti, lakini mrembo kabisa huyu da. Lakini huyu akasema kwamba huyu aliandika komenti yake akasema kwamba da, nakupenda bure. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe ni mwanamke na nusu da, eti wewe ni mwanamke na nusu. Lakini huyu akasema kwamba Hamisa Mobetto dada mpambanaji na kukubali sana wewe. Hamisa Mobetto dada mpambanaji na kukubali sana wewe. Lakini huyu akasema kwamba anatafuta marafiki wazuri na uendane nao, achana nao wanafiki, familia ya kinafiki ile, familia imejaa majungu kweli. Lakini huyu akasema kwamba mwanamke mwanaume kama huna uvumilivu Usiangalie status zangu, do tangazo hili. Lakini huyu akasema hongera sana besti Hamisa Mobetto na kutakia Ramadhani mbaraka. Lakini huyu akasema kwamba nimependa hicho na kipataje jamani, nipo Zanzibar. Hamisa amekuwa akitangaza nguo. Unajua Hamisa ana ile duka lake la Hamisa Stylish, yani duka la ushonaji wa nguo, lakini anakuwa anaposti picha zake, anaposti video ambazo anaendelea kutangaza Hamisa Stylish. Lakini huyu hapa akasema naomba kazi ya kushona Hamisa, lakini wow, mdada mwenye akili zake timamu. Lakini mdada anajitambua sana, wewe unajitambua mwenyewe. Lakini huyu akasema kwamba nakupenda, napenda upambanaji wako da Hamisa. Lakini huyu akasema kwamba umependeza na ni mdada mmoja tu hapa nchini Tanzania. Hamisa ni mmoja tu nchini Tanzania, mtu mwenye akili zake timamu, mtu ambaye hajali wangapi wamesema haya, hajali ni namna gani wamemsema, hajali ni jinsi gani watamsema, lakini yeye amefocus na kile ambacho anakitafuta. Ni kweli utafika ambako unakutaka kwenda. Achana na maneno ya watu, acha watu wazungumze, kwa sababu midomo wamepewa kuzungumza. Acha watu wazungumze, ila wewe focus na kile kitu ambacho unakitaka wewe kama wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.